Karibu sana Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Watumiaji wa vyombo vya moto katika wilaya ya Mbozi mkoani Songwe wamejikuta katika wakati mgumu baada ya kukosa mafuta aina ya petroli kwenye vituo vyote vilivyopo wilayani humo. Watumiaji hao wamesema kuwa ni zaidi ya siku 3 sasa mafuta hayo yalianza kuadimika, ambapo kwa sasa hali imezidi kuwa mbaya zaidi kutokana na vituo vyote kuishiwa mafuta hayo. Mkuu wa wilaya ya Mbozi John Palingo amesema serikali ya wilaya kwa kushirikiana na EWURA wanafuatilia swala hilo na amekiri kuona msongamano mkubwa kwenye vituo vya mafuta.
Toka asubuhi tumewahi hapa, foleni ndo kama hivyo unavyoiona, watu wamejaa sana, hususan unakuta magari foleni kubwa, watu foleni kubwa. Tumeshinda hapa, hata majukumu yetu yanashindwa kuendelea, lakini tulichokuwa tunaomba, maana inaonekana ni ukame wa mafuta, tunaomba serikali watusaidie.
Sababu sheli nyingi saizi hazina mafuta, na mafuta ndo nguvu kazi ya taifa. Watu tunabidi tutumie mafuta ili kwa ajili ya kutekeleza uchumi wetu, kwa ajili ya kunani vyombo vyetu viendelee kufanya kazi.
Kwenye mafuta kiujumla kuna changamoto. Kwa majuzi tunahangaika mafuta na hali iliyo, mfano kama mimi saizi nina mgonjwa, nimeamua kwamba nipotezee kuchukua mafuta, lakini nikawa sina ujanja. Ikabidi niwe kwenye foleni, lakini foleni yenyewe nao ndio changamoto, tunasukumana. Lakini mwisho wa siku nashukuru nimepata mafuta kibishi.
Tukijaribu kuwauliza wamiliki wanasema kule kwenye wale wauzaji wakubwa kwenye depots ndio ambao wamekuwa hawauzi. Agiza mamlaka ambayo inashughulika na kusimamia masuala ya mafuta EWURA, wataalamu wao wako hapa. Kwa hiyo hilo nalosema kama mafuta yapo, nimeambiwa nitapewa majibu baada wakimaliza kazi. Kwa hiyo wako kazini sasa hivi, wanaendelea kufuatilia kwenye matenki kuona kama kweli mafuta kweli yapo, hiyo petroli ipo. Kwa hiyo kama tukibaini kama petroli ilikuwepo ila walitaka kufanya kusubiri labda ongezeko la bei, basi sheria zipo, na nadhani hata wale ambao wana regulate ambao ni EWURA, kuna sheria inaweza kuwapa adhabu kwa kufanya kosa hilo.
Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.